Lakini inasikitisha unapokwenda zinakuja bilioni 1, bilioni milioni 800 zinatumika kwenye mawarsha na kongamano na semina, milioni 100 ndio zinaenda kumfikia mlengwa. Nasikitisha mimi daktari ambaye nimesoma chuo kikuu nikamaliza, unaenda kunikalisha kwa fedha tena kunifundisha namna ya kuweka neti, kunifundisha namna ya kukabiliana na malaria. Mtu nesi amesoma, daktari amesoma, mtaalamu wa afya, lakini bado unakutana kwenda kunifundisha namna nzuri ya kufanya tiba. Nilienda kufanya nini chuo kikuu?
Ni sehemu ya hotuba ya Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel akitoa maagizo na maelekezo mbele ya wakazi wa Manispaa ya Bukoba mkoani Kagera. Na hii ni baada ya kufanya uzinduzi wa kampeni ya ugawaji wa vyandarua vyenye dawa kwenye kaya.
Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anatembea duniani. Ukimwona yuko Marekani, ukimwona yuko Ulaya, ukimwona yuko popote, anachokifanya kule ni kuzunguka kutafuta fedha kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali kwenye taifa letu. Na anapotafuta fedha hizo, fedha zingine zinapitia moja kwa moja serikalini na fedha zingine zinakuja kwa wadau, mashirika makubwa ambayo ni ya ndani na nje mengine, na mengine ambayo ni ya ndani kabisa. Fedha hizo zote ambazo zinakuja, kama mtu ana NGO, kama ni taasisi, kama ni nini, fedha zinapokuja za msaada ndio kazi yenyewe rais wetu anaenda kuifanya nje. Wananchi sasa zimeletwa fedha kwa ajili ya kupunguza malaria. Kupunguza malaria kwenye mkoa wa Kagera. Ni waombe wananchi wa mkoa wa Kagera kutumia neti, lakini kufuata maelekezo na ushauri wote ambao wataalamu wetu wanatoa. Lakini pia ni waase taasisi zote, sio kwa mkoa wa Kagera sasa, Tanzania, ziwe za nje na ziwe za ndani. Rais wetu anapozunguka kwenda kwenye mataifa mbalimbali makubwa na mashirika makubwa, anapoomba kipaumbele vyake viko rahisi mno, wala hahitaji kufikiria sana. Vipaumbele ni kwenda kumfikia Mtanzania mnyonge na kutatua tatizo site, na wala haendi kutafuta fedha kwa ajili ya warsha mijini, kwa ajili ya vikao, kwa ajili ya makongamano. Anakwenda kutafuta fedha za kwenda kumgusa mlengwa. Hatujakataa kwamba tusitoe mafunzo kwa watu wetu, hatujakataa kwamba tusitoe maelekezo kwa watu wetu, lakini inasikitisha unapokwenda zinakuja bilioni 1, bilioni milioni 800 zinatumika kwenye mawarsha na kongamano na semina, milioni 100 ndio zinaenda kumfikia mlengwa. Tunachosema tunatamani katika bilioni 1 kujenga uwezo na facilitation zitumike milioni 100 kati ya bilioni 1, 900 zimfikie mlengwa. Kimsingi nitumie hii fursa kwamba wadau tunatambua kabisa kazi kubwa mnayoifanya na tumetoka na nyie mbali, na kuna mambo mengi kwa kweli bila nyie hatuwezi kufanya, lakini tunadhani kuna umuhimu wa sisi na nyie kushirikiana sasa namna gani resources nchi rafiki zetu kama Marekani, nchi za Ulaya, Ujerumani, Uingereza, nchi zote zinazotufadhili wanatoa kwa nia ya kumfikia mlengwa. Ni vizuri wote kwa pamoja tukakaa tukapanga namna ya kuzitumia kwa manufaa ya mlengwa mwenyewe ambaye ni Mtanzania. Na rais alipoondoka hapa kwenda kwenye jumuiya za kimataifa, kwenda kwenye nchi mbalimbali, na fedha hizo zikapitia kwenye NGO tofauti tofauti za ndani na za nje, lengo lake ni kumfikia ule. Sasa katika process ya kumfikia, tunatamani tukae pamoja na tuhakikishe kwamba asilimia zaidi ya 90 zinamfikia mlengwa. Masuala ya utawala na kuwezeshana, kujengeana uwezo, itumike hela kidogo, kwa sababu inasikitisha mimi daktari ambaye nimesoma chuo kikuu nikamaliza, unaenda kunikalisha kwa fedha tena kunifundisha namna ya kuweka neti, kunifundisha namna ya kukabiliana na malaria. Mtu nesi amesoma, daktari amesoma, mtaalamu wa afya, lakini bado unakutana kwenda kunifundisha namna nzuri ya kufanya tiba. Nilienda kufanya nini chuo kikuu? Kuna vitu vidogo vya kuonyeshana ABC kwenye site, kuna vitu vidogo vya kujengeana uwezo kwenye site, lakini haiwezekani ndio ikachukua asilimia kubwa ya resources ambazo zinaingia ndani ya nchi yetu. Hilo tuko serious sana.